Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio yote yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ya dunia kwa ujumla. Wengi tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa kipaumbele ama wamekuwa mstari wa mbele sana kutetea upande wa Diamond Platnumz ni H.BABA, lakini pia tusisahau kwamba kuna watu ambao wamekuwa upande wa mbele sana kutetea issue ama harakati ambazo amekuwa akizifanya bwana Rajabu aka Konde aka Harmonize aka Bakhresa. Hapa namzungumzia Mwijaku. Mwijaku alizungumza mambo mengi sana mara baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao hawachukii kutoka moyoni kwa sababu wanamsema vibaya, lakini wanawasiliana fresh. Sasa lilitolewa ufafanuzi ili Mwijaku ambako alizungumza wazi kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanamshauri sana Diamond Platnumz na ushauri wake anaupindua na utumia. Lakini kingine ambacho alikisisitiza ni juu ya ukubwa wa Harmonize kwamba yes, saizi mpaka watu wanaanza kucompare Diamond Platnumz na Harmonize. So ni moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akibadilika kila kunapokucha. Sasa H.BABA kamjia vikali na kumshushia bonge moja la maneno ya kejeli na stuff kama hizo Mwijaku, kisa ile voice ama video ambayo ilisambaa Mwijaku akitamka kwamba yeye ni msomi. Ngoja kwanza nikusikilizishe video ya Mwijaku ambayo alizungumza maneno hayo, lakini pia nitakuja kukuonyesha kwamba ukweli kuhusu H.BABA ambao anausema, anasema yeye amesoma mpaka darasa la pili akaacha shule, kiufupi hajasoma hata kusoma sijui, napata tabu kinoma, nimejifunza ukubwani, shule ya msingi Mbugani, ila uwezi kuwa msomi ukawa chawa, tuondolee kelele, fanya kazi, fanya kazi ndugu yangu. Msomi hatukani watu, anatumia usomi wake, sio roporopo. Afa akamwambia sikiliza pia dukuduku, ukimaliza mwambie huyu maskini H.BABA ametoa wapi pesa za kukamilisha nyimbo 12. Karibu kusikiliza pia dukuduku, link on my bio. Lakini hakuweka hiyo tu, aliambatanisha na maneno haya H.BABA.
Na degree ya Mwanza na degree ya Dar es Salaam. Dar es Salaam penyewe ni degree, Mwanza penyewe ni degree. Sasa unatuambia degree gani hizo? Au dingiri hii? Kwa sababu huwezi kuwa msomi afu una kazi, kila siku unaongea ongea tu unalopoka lopoka. Sasa msomi gani? We msomi nyo au msomi nyonyonyo? Eh bana, EP nakimbiza kwa dukuduku mchaka mchaka mwanzo mwisho. Mimi nimesoma sana, mimi nimesoma sana, nimesoma sana. Na degree mbili mimi. Na degree ya Mwanza na degree ya Dar es Salaam.
Hiyo ni dongo ambalo lilitoa H.BABA kwenda kwa Mwijaku. Lakini kwa nini H.BABA aliamua kuzungumza maneno haya na kumsema Mwijaku kwa staili hiyo? Ni kutokana na video ya Mwijaku ambayo alizungumza hapa.
Ni mimi anawasiliana na mimi, ila akifanya ndivyo sio ndio nachukia. Mimi namshauri njia hii, anaiba mawazo yangu anafanya hapa.
Okay.
Kwa ndio maana nakuwa mkali.
Sawa, tuje kwenye top 3 pale. Tutajie wasanii wako watatu wa kala hapa.
She, top 3 hayupo. Nyinyi mmeenda kugoogle watu maarufu. Jamani, mimi nina degree mbili ya pumbavu, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Degree hizi mbili na kozi nilizosoma ni nzito.
Sawa. Okay.
Tunaposema tuenda kusearch mtu maarufu, hata wewe ukienda pale kuangusha mzigo round about utakuwa maarufu. Nenda kasearch wanamuziki bora, wanamuziki bora 10 Afrika, kasearch wanamuziki. Tofautisha na mtu maarufu. Ukisema mtu maarufu leo hata unaweza kupata maarufu pale,
Fanya kitu Diamond, lazima utoe kauli, lazima uongee. Kwani hawezi kufanya kazi yake alafu akakata?
kwa sababu mimi mshauri wake mkubwa simumsikie kwenye chombo chake cha habari kaongea.
Yes, hii ni kauli ambayo imekuja kumuibua H.BABA akisema Mwijaku hana usomi wowote, angekuwa msomi si kwa kichwa hiki. Na kumekuwa na maneno mengi sana akizungumza kwamba amekuwa chawa, hakuna msomi ambaye amekuwa chawa. Kama yeye angekuwa msomi asingekuwa hivi, wala asingekuwa roporopo kama alivyokuwa roporopo. Lakini kuna watu ambao wanajiuliza kwamba kama Mwijaku ni roporopo, wana tofauti gani na yeye mwenyewe H.BABA? Kwa sababu H.BABA pia ni miongoni mwa maroporopo vile vile. Yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana na wakiweka wazi kabisa kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa machawa. Maana alianza akimzungumzia vema sana Harmonize, baadaye akaenda akamzungumzia Diamond Platnumz, na huku pia akisema yeye hana tofauti na Harmonize, hana tofauti na Diamond Platnumz, anampenda Harmonize na mambo kama hayo. So amekuwa ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine kama anayumba hivi, haeleweki. Yeah, haeleweki kabisa. So moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia wengi wanashindwa kumuelewa ni kwamba anamsema Mwijaku wakati yeye mwenyewe ni wale wale. Yeah, ni wale wale kabisa, kwa sababu kiuhalisia ni vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma. H.BABA kwa hatua aliyoifikia alikuwa ni hatua kubwa sana. Ni hatua kubwa na ni mtu msanii mkubwa, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo baadhi ya ma legend na baadhi ya watu wanaomfahamu walizungumza ni kwamba H.BABA kwa sasa inabidi uachane na mambo haya ya mauchawa uchawa. Wewe ushakuwa mtu mkubwa kwa sababu na brand kubwa, lakini pia ni msanii ambaye kiuhalisia anatakiwa asimame yeye kama yeye. Habari za kuweka uchawa inaondoa na inakuja kuua kipaji chako kabisa. So hii unaionaje ndugu mpenzi mtazamaji? Lakini pia una nafasi ya kucomment. Lakini pia je, hizi degree ambazo anazizungumzia Mwijaku, je, ni hizi hizi ambazo zinamfanya azungumze maneno yote anayoyazungumza? Maana wakati mwingine ukimpa nafasi ya kuzungumza Mwijaku bwana, unajua kinachotoka. Lakini kiuhalisia mimi napingana na H.BABA anaposema hana kazi. Mwijaku ana kazi kabisa ambayo ameajiriwa katika kituo cha radio na anafanya kazi kama radio presenter. So sidhani kama Mwijaku hana kazi. Hii kidogo namkingia kifua Mwijaku. Si kwa kumtetea kwa sababu labda nimekuwa sehemu ya yale anayoyafanya, lakini kiuhalisia ni kwamba ni miongoni mwa watu ambao ndio ana ajira na yupo katika kampuni ambayo inajielewa kabisa. So kiuhalisia moja kati ya vitu ambavyo naweza nikasema nikampongeza Mwijaku ni kwamba anapambania ugali wake, lakini pia hajaacha kazi yake, bado anakuwa na deals kibao. Sasa hizi tumeona alisaini hivi karibuni na moja kati ya kampuni ya Kenya ambayo inahusika na uuzaji wa vifaa vya betri na stuff kama hizo. So kala dili, lakini pia kalamba pesa ya Diamond Platnumz kwenye ile beti yao, bado amekula ubalozi tofauti tofauti. So mimi naamini yeye ni msomi na kama anavyosema alisomaga mambo ya mauzo na ni mchumi mmoja mzuri tu. Sema shida Mwijaku kujisifia kwingi naye mpaka unashindwa namna gani ya kumbeba. Anyway, maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji ndio atakayohukumu hapa. So acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.